Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Mandai Online TV, karibu sana. Hapa ni mahala pekee ambapo unapata habari, maelezo na matukio mengi popote yanapotokea ulimwenguni. Jina langu mimi ni Mr. Mjuzaji na ninakujuza habari kutoka Ukraine ambapo bado machafuko na mapigano yanaendelea dhidi yao na Urusi, na leo imeripotiwa kuwa watu zaidi ya 1300 wamezikwa kwenye kaburi la pamoja. Kutokana na mzozo unaoendelea, naibu meya wa Mariupol Sergio Olvid amesema hawawezi kujua idadi halisi ya waliofariki kutokana na mashambulizi, japo idadi inakadiriwa kuwa 1300. Ili kupunguza maiti mtaani, uongozi wa jiji umechimba mfereji wa urefu wa mita 22 na kuzika maiti kwa pamoja zikiwa katika mifuko ya plastiki au mablangeti. Tangu Jumanne, wananchi wameshindwa kupata huduma za maji na umeme, huku waziri wa mambo ya nje ya Ukraine Ndugu Kuleba amesema raia 300,000 wametekwa na vikosi vya Urusi. Hiyo ni habari kutokea Ukraine ambapo bado vita kati yao dhidi ya Urusi inaendelea kupamba moto licha ya mataifa kadhaa kuingilia kati mzozo huo, na huku Urusi ikikabiliwa na vikwazo vingi, lakini bado haijapata kuwa suluhisho kwa Urusi kusitisha mapigano hayo, huku Umoja wa Ulaya nayo wakiingilia kati angalau kupata suluhisho la kidiplomasia bila kuathiri sehemu nyingine zikiwemo sehemu za kiuchumi na miundombinu. Lakini juhudi hizo zinaonekana kuendelea kugonga mwamba baada ya nchi ya Urusi kusimama kidete na kile ambacho wenyewe wamekiita ni operation ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Habari zaidi tutaendelea kukujuza hapa Mandai TV. Muhimu ni wewe kukaa karibu nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na jamii ya maelfu ya watu ambao wanapata habari, matukio na maelezo kwa kina. Mimi ni Mr. Mjuzaji, niite Billy Daima.